Langu mimi ni Dr. Rose Reuben, ni mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake. Machi 8 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya wanawake duniani. Siku hii ni adhimu sana na huadhimishwa ili kutambua mchango wa kila mwanamke katika kila sekta, ili kuongeza chachu ya ushiriki wao kisiasa, kiuchumi na kijamii. Kwa mwaka huu maadhimisho yanabebwa na kauli mbiu isemayo wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa kijamii. Hivyo katika kuadhimisha siku hii, Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA tunamsherehekea mwanamke shujaa kuanzia ngazi ya chini kabisa ambaye anajishughulisha au amejiajiri katika eneo lolote la kujitafutia riziki na kujikwamua kimaisha, na ameweza kustahimili changamoto kadha wa kadha za ugumu wa maisha kama vile ukame utokanao na mabadiliko ya tabia nchi, ukosefu wa maji, kukatika kwa umeme na magonjwa ya mlipuko na kadhalika. Wanawake kadha ambao tumewasherekea kwa kuonyesha ujasiri wao katika hizo kazi zetu ambazo tumeanza kuzitangaza tangu siku ya tarehe 1 mwezi Machi, wanajumuisha katika makundi mbalimbali kama vile wengine waliopo ni mafundi wa magari, wauza mboga mboga, mama lishe, madereva wa bodaboda, wavuvi, wachimba madini, utingo wa mabasi, wanawake wafanyabiashara kubwa kubwa na ndogo, lakini pia wako wanasiasa wakongwe na wanasiasa vijana na wale walio katika taasisi mbalimbali za kimaendeleo. Kwa kutumia majukwaa mbalimbali ya kihabari na wanahabari ambao wamekuwa sehemu yetu na chachu ya mafanikio yetu, tumewatembelea na kuwahoji wanawake kadha waliofanya shughuli za kipekee na kutengeneza makala fupi za video ambazo tunazisambaza ili kuonyesha jamii jitihada zao. Kadhalika tunamwalika mwanamke mashuhuri katika siasa, Kadhalika tunawamulikia wanawake mashuhuri katika siasa na uongozi ambao wamefanya vizuri katika nafasi yao na kuwa mfano wa kuigwa, kwa nia ikiwa ni kuongeza chachu ya ushiriki wa wanawake katika kujikwamua kiuchumi na katika siasa na katika uongozi. Aghalabu wengi hawatambui mchango wa wanawake wanaofanya kazi katika kada za aina hii kwa sababu tu inaaminika ya kwamba pengine hawaongezi tija katika taifa. Lakini TAMWA mwaka huu tunaadhimisha wanawake hawa ili jamii itambue mchango wao na namna wanavyojitoa. Tunaamini katika usawa wa kijinsia maeneo yote. Hivyo basi, mwanamke kuthubutu kufanya kazi na kustahimili maisha kwetu ni kuona tunaona kathubutu na kadhalika. TAMWA inawaadhimisha wanawake hawa kwa uthubutu wao ili wawe mfano kwa wengine ambao wanapitia unyanyasaji kwa sababu tu ya kukosa kipato na kudhaniwa hawawezi. Hivyo basi, mwaka huu mwanamke aliyeamua kujishughulisha katika kazi au biashara halali inayomuingizia kipato kwetu sisi ni shujaa, na ndio maana kauli mbiu yetu sisi TAMWA mwaka huu ni kathubutu na katimiza. Kuthubutu kwa mwanamke ndiko kunakompa ushujaa na kutimiza kwake kunalipa taifa ushindi na maendeleo. Pamoja na changamoto nyingi zilizo ndani na nje ya uwezo, TAMWA tunampa pongezi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuthubutu na kutimiza, kuendeleza na kutengeneza mazingira wezeshi kwa mwanamke. Maamuzi yake ya kisera na kimkakati kupitia falsafa yake ya R4 ndiyo yanayofanya wanawake katika sekta mbalimbali zikiwamo asasi za kiraia kufanya vizuri katika maeneo mbalimbali, jambo ambalo litaendelea sasa kuonyesha umahiri wao utakaomrahisishia kuongeza teuzi za wanawake katika nyanja za uongozi mbalimbali na za maamuzi. Hali kadhalika, wakati tunaendelea na maadhimisho haya, tunawakumbusha wanawake wote Tanzania kujitokeza kwa wingi katika chaguzi za serikali za mitaa, kuwania nafasi mbalimbali au kuwasapoti wanawake watakaokuwa wamejitoa kuwania nafasi hizo. Mbali na hilo, tunawakumbusha wanawake kuwajibika ili kujikwamua kiuchumi, kwani TAMWA Tunaamini kwamba uhuru wa kiuchumi utamkwamua mwanamke katika unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia. Lakini kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema kwamba tuwekeze kwa wanawake ili kuharakisha maendeleo, TAMWA inaamini kwamba taifa likiwekeza kwa wanawake hasa katika uchumi tunapata maendeleo. Hata hivyo, tumebaini wanawake wafanya biashara hasa wa masokoni na viwandani wanakumbana na udhalilishaji wa kijinsia wanapotimiza majukumu yao. Tunaomba serikali itambue hili na sisi TAMWA tuna wajibu wa kukemea na kutoa elimu. Pia tumebaini kuwa biashara nyingi za wanawake zinakwama kutokana na changamoto mbalimbali za kimifumo, kimiundombinu, ikiwemo ile ya maji, umeme na barabara. Hivyo tunaiomba serikali hasa katika ngazi ya manispaa, mitaa na vitongoji kutatua kero zinazokwamisha ushiriki wa wanawake katika masuala ya maendeleo na siasa, ikiwemo vipigo na udhalilishaji au mauaji ya wanawake. TAMWA tunamsherehekea mwanamke aliyethubutu na kutimiza, na tunaikumbusha jamii kuendelea kuwapa ushirikiano wanawake wanaothubutu kujikwamua kiuchumi. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Vera Senga, natokea mtandao wa jinsia Tanzania TGNP. Kama dada Rose alivyotamka hapo awali kwenye tamko lake kwamba haya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, nasi kwa upande wetu TGNP yanaadhimishwa kimataifa tarehe 8 mwezi wa 3, lakini kwetu sisi pia tumeanza kuadhimisha haya maadhimisho tarehe 1 mwezi wa 3 na tutaendelea mpaka hapo mwisho wa mwezi. Kwa upande wetu pia kama mtandao wa jinsia Tanzania tuna vitu mbalimbali ambavyo tumeviandaa katika kumpongeza huyu mwanamke ambaye tunamsherekea, lakini tuna madai yetu pia mbalimbali ambayo tutayatoa kwa wanajamii na kwa serikali na kwa taifa kwa ujumla. Na sisi kama mtandao wa jinsia Tanzania TGNP tunatarajia kuwa na maadhimisho ya kitaifa. Sisi kwa upande wetu tutaadhimisha siku ya tarehe 6 ambapo tutaadhimisha ni siku ya kesho, na maadhimisho haya tutayafanya ofisi zetu za TGNP mtandao zilizopo viwanja vya TGNP Mabibo. Kwa hiyo haya maadhimisho yatahusisha wadau mbalimbali ikiwemo vituo vyetu vya taarifa na maarifa, lakini wamama wajasiriamali, wadau wetu maendeleo na mashirika yote yanayopigania haki sawa kwa wanawake. Kwa hiyo tunatarajia hapo kesho kuwa na takribani watu 300 ambao tutakuwa nao kwa pamoja katika kutafakari njia ya huyu mwanamke, lakini kupanga mikakati ya kwa pamoja jinsi gani tunaweza tumkomboa huyu mwanamke. Lakini tukiwa kichwani kwamba mwaka huu tunatarajia kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa hapo Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo tunataka wanawake wengi waweze wakaenda kugombea nafasi mbalimbali. Tusibaki nyuma, tuwapelekee hii elimu, tuache uoga, tuwatie moyo ili waweze wakagombea nafasi mbalimbali katika nchi yetu, na sio kwa mwaka huu tu, hata mwakani kwa uchaguzi mkuu tunatarajia kuona wanawake wengi zaidi katika nafasi mbalimbali za uongozi na ngazi za maamuzi. Lakini zaidi pia kesho tutakuwa na pia press statement asubuhi ofisi zetu. Kwa hiyo mengi uongozi utaweza kuongelea, lakini briefly naweza nikasema hayo kwa sasa. Asanteni.